Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa tuendelea na kufasiri kitabu chetu cha tasawuf Bidayatul Hidaya cha Imamu Ghazali, tukiwa tumefika ukisha kumaliza kuswali na dua namna baada ya kusikia mwadhini akatufundisha na dua ya mwadhini, na sasa aendelea kutuambia Imamu Ghazali sema, fa idha ahrama al-imamu bil fardhi fala tashtaghil illa bil iqtida'i bihi, akihirimia imamu yuwaswali swala faradhi, yaswalisha faradhi ni asubuhi ama dhuhuri ama alasiri au magharibi ama ishai, fala tashtaghil, usijishughulishe illa biliqtidai bi, isipokuwa mfuate imamu. Yani hata kama uko katika swala ya sunna, waanza kufunga ile swala ya sunna na imamu yuhirimia takbiratul ihram, ikate ile takbiratul ihram ya sunna ili upate kumfuata imamu. Wasalli alfardha, na usali faradhi kama sayutla alaika, kama utakapokusomewa mbele, fi kaifiyati salati wa adabiha, namna ya kuswali na adabu. Imam Ghazali sana amepondokea adabu, hakuya kupondokea sana kuweza fiqihi. Ajua vitabu vya fiqhi zote zimeeleza namna ya kuswali, kutawadha, kutangiwa na udhu, sunna za udhu. Yeye sana amepondokea sana na adabu za swala. Fa idha faraghta, asema ukishakumaliza kuswali imandaka zako za alfajiri ama swala yote, faqul, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma anta salam, useme dua hiyo ukimaliza kuswali. Wa minka salam wa ilaika salam. Na hapa kabla tujaenda mbele, mwanzo usisahau faqul, useme baada ya swala bil istighfar, ulete astaghfirullah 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 mara tatu. Kisha ndo akapokea Imamu Musa asema ndo seme umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakuna dua yoyote ambayo kwamba itakayokupanda kwa haraka kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua yoyote ukitaka kuomba mwanzo mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo swala pia iliyofaradhiwa hukupewa wewe, ni hadia, ni hidaya aliyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo swala yenyewe ni yake yeye, ni zawadi zake aliopewa kutuletea sisi. Sasa je, mwenye kupewa zawadi na zawadi zenyewe bora ni yule mwenye kumpa zawadi ama zile zawadi? Bila shaka yule mwenye kuzawadiwa, mwenye kupewa zawadi ni bora zaidi. Ndio kwa maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaswali swala faradhi, lao akatokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuita Muhammad ama Ali, vunda swala peke yake amepewa kiwango hichi, hakuna mwingine yoyote aliyopewa, si kuanzia Adam mpaka mwisho, ni yeye pekee. Kwa nini? Kwa sababu swala ni yake yeye Bwana Mtume, ni hadia aliyopewa yeye, zawadi. Kwa hivyo ya sauti yake Mtume ni bora. Sikia sauti ya Bwana Mtume ni bora, vipi wewe utaomba dua bila kumswalia Mtume? Ya akhi, lazima umletee swala Mtume. Ndio hapa tuambie Imam Muslim ampokea sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata dar salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ya Mola salli ala Muhammad, msalie Muhammad. Wewe huna nguvu wala huna power kumswalia Mtume moja kwa moja mpaka umtake yeye Mola mswalie. Wa ala ali Muhammad, na ali zake Muhammad wasallim, na amani. Allahumma ya Mola anta salam, wewe ndio mwenye kusalimisha kila kitu, wewe ndio salamu Mola subhanahu wa ta'ala. Wa fi dhikri salami salamatu, Kitaja ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, utapata amani. Wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin
Amnun lana yawma nalqahu nalqahu.
ila yaumi nalqahu, mpaka siku tutakwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni assalam. Ndio kuona Uislamu ni dini ya amani. Kwa hivyo assalamu, yeye ndo mwenye kusalimisha, yeye ndo salamu kile linalofungamana na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukamilifu wake. Wa minka, na kwako wewe assalamu, wewe ndo mwenye kusalimisha, wewe ndo mwenye kunisalimisha mimi au kusalimika kila makruhu. Wa ilaika, na kwako wewe yaudu salam, ya kurudia wewe salamu Mola Subhanahu, na hii salamu ni jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani assalamu minna fi akhir sala, ni tupate amani sisi mpaka mwisho wa swala. Fahayina, tukirimu sisi, yani tuishe sisi, yani tukirimu sisi. Rabbana, e Mola wetu, bisalam, kwa salama, tupate hiyo salama, tupate msamaha. Waadkhilna aljannata, ewe Mola tuingize peponi. Hii ndio bwana dua alikuwa akisoma Bwana Mtume sallam, impokewa na Imam Muslim. Wa adkhilna aljannata, tuingize peponi. Dar salam, nyumba ya salamu ya amani ya Rabbi. Tabarakta, Mola wewe ndio umetukuka. Wa taalaita, na umekalia juu Mola. Ndio ile salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, katika sura Radi. Salamu ndenu nyinyi mliosubiri, hakuna kitu kama kupata salamu, salama, amani. Ona hata nchi ikiwa haina amani, angalia kama leo utaona mapinduzi yaliyofanywa Syria, watu hawamtaki tena Assad. Mapinduzi makubwa yaliyofanywa, ulimwengu wachefuka, ni wanadamu, si Iraki, si Gaza, si Lebanoni, wanadamu watakaorudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ona watu wote watakayo assalamu, amani. Hakuna kitu ndugu zangu kama amani. Taalaita, umekalia juu Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani umejiepusha na kila kitu, uko juu wewe. Na tabarakta, umetakasika. Ya dhal jalali, ewe mwenye ukamilifu mtukufu. Wal ikram, na ikram zako wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Subhana, mtakatifu wa mawi, Rabbi, Mola wangu, al-aliyi, alioko juu, al-a'la, alioko juu zaidi. Tena al-aliyi al-a'la ni huyo al-Wahhab, yani ni dhul atai, mwenye zipoa, ni mwenye zipoa zingi ni zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila la ilaha illa yeye Mwenyezi Mungu wahda, peke yake, la sharika la, hakuna mshirika, hana mshirika Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lahul mulku, ndake yeye ufalume, mulku wake yeye, muluki. Wewe ukipata mtu tajiri tu babaika, wajua muluki aliyokuwa nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, mfalme wa falme. Kulillahumma malikal mulki tuti mulka man tashau wa tanzi'u mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sisi babaika kwa matajiri tukawanyenyekea tukako chini yao, lakini umnyenyekei Mola Subhanahu wa Ta'ala, umnyenyekei kwa sababu hatujajua at-tauhidi, tauhidi hatujajua ufalme na nguvu wa Mwenyezi Mungu alizonazo. Angalia Ashabil Kahfi walala siku 309. Angalia Uzairi amelala siku 100. Nguvu za nani zile? Mtu amelala kinuka hai, takuwa sisi na wewe. Wa huwa hayyun la walahu alhamdu, ndake yeye himdi, yuhyi, yeye Mola ndo ahuisha, wa yumitu, na afisha. Ndo hao akitaka wewe ukiti hai utakaa, huna kutumia hili wala lile, na akitaka ufe utakufa tu, hata kama si mgonjwa, huna lolote, utakwenda mbele za Mungu. Wa huwa hayyun, Mwenyezi Mungu yuko hai, la yamutu, hafi Mwenyezi Mungu kabisa. Biyadihi Kheri, kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, kwa kudra zake za kheri. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mweza. La ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ahlun ni'ami, watu wa neema, wal fadli na fadla, wathanai alhusn, na sifa nzuri. La ilaha illa Allah, hapana mola kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wala na'budu, wala hatumwabudu illa iyyahu, isipokuwa peke yake yeye Mola. Mukhlisina, wenye ikhlasi, lahu, kwake yeye, dini, walau kariha alkafirun, hata kama watatukia wale makafiri. Hapa adhkari za swala ni nyingi. Akwambia nenda katika Ihya Ulumuddin uangalie kitabu kikubwa cha Imam Ghazali, na nyingi hakuzitaja kwa sababu ajua zajulikana Imam Ghazali. Sisi tunao ile Allahumma anta hiyo astaghfirullah, Allahumma anta salamu twazijua. Kisha kuna nini baada ya kuleta hiyo? Kuna tasbih zaitwa tasbih Zahra, useme subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 99, kisha uanze la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wengine wakasema uongeze usome na Ayatul Kursi. Mwenye kusoma Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu atamhifadhi siku nzima. Kwa hivyo ziko nyingi sana dua. Wengine wakapokea wanazuoni wakasema, je, sasa hizi nyuradi hizi dua tufanyeje sisi? Angalia Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Muadh, inni uhibbuka, mimi nakupenda Muadh. Fakul, useme dabira kulli sala, kila baada ya sala useme ndio gani? Allahumma inni ala dhikrika, mpaka mwisho. Hii ni dua, ni katika wenyewe wasema katika ilmu hadithi musalsal, naam, musalsalul mahabba katika ulumi alhadith. Musalsal mahabba hii yaendelea hata kuna wanazuoni mpaka sasa. Manake Muadh bin Jabal alipoambiwa hivyo na Mtume, mimi nakupenda Muadh, na baada nakupenda, baada kila sala useme Allahumma inni ala dhikrika. Kwa hivyo na yeye Muadh bin Jabal akamjibisha Mtume, wa ana uhibbuka, na mimi nakupenda. Kwa hivyo mapenzi kama haya katika ilmu hadithi inaitwa musalsala, yaweza ikaendelea mpaka kwetu. Kuna wanazuoni wamepokea mahaba kutoka na mashekhe yao, mashekhe an shekhe an shekhe an shekhe an shekhe at-tabi'ina at-tabi tabi'ina at-tabi'ina as-sahaba mpaka kwa Mtume. Sasa yani kumwambia mwenzako mimi nakupenda kama Muadh bin Jabal alivyoambiwa na Mtume, kwa hiyo ukamwambia mwenzako na mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yule mwenzako akwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mkampendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni msalsala ile. Wewe pia umeipokea na ukaendelea katika hadithi kama ile. Kwa hivyo Muadh bin Jabal na an Abbas ibn Abbas radhiallahu anhu alipokea radhiallahu anhuma pamoja na babake hadithi kwamba anna raf'a as-sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu maktuba kana ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas aliulizwa akasema, sisi kunua ile sauti ya dhikri kama sisi misikiti yetu ambapo kwamba tukimaliza kuswali tuleta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu. Sisi tumepokea, tuna hadithi. Kwa hivyo wewe utaangalia pale mahali watu watoa, utatoa sauti, watu hawatoi sauti, isiwe ni mizozano. Wale ambao kwamba kupokea hiyo, sisi kitu tumepokea kwa Ibn Abbas, na Ibn Abbas hibrul umma asema hii ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua sauti wakati watu wakiondoka katika swala faradhi, na hiyo kana ilikuwa la ahdi nabii, wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena akasema Ibn Abbas, kuntu alamu idha sarafu bidhalika idha sami'tu, hujua watu sasa wameondoka. Na ile pia ni alaman kuwajulisha watu. Kuna watu wengine wamesilimu, kuna wengine ni watoto. Ni kama mafundisho, fundisha ile kitu kiendelee kisiendelee. Lakini kama tutakuwa tutapiga salamu alaykum wa rahmatullah salam kimya, wale watoto hawatojua, itabidi mpaka wafundishwe. Lakini kila ile bila kufundishwa madrasa wala wapi, wakija katika zile masajidi misikiti, zile nyuradi wazipokea, talaka an talaka, wapokea kipokea.
Ausa Muslim Timimi, aliusia Muslim Timimi asema baada salati al-maghrib na baada salati al-fajr, baada salati al-maghrib na baada salati al-fajr. Misikiti mingine yetu yaleta useme Allahumma ajirna min adhab, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna. Baada ushasema la ilaha illa Allah zile mara 10, ukimaliza kabla hujatia Fatiha utasema Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma mara 7. Asema manake e Mola tulinde sisi, kiufupi, tafsiri fupi, tulinde sisi na moto, tupe jiwari, tuokoe, tukinge na umoto. Hii imepokea na Muslim Timimi asema kwamba hii mwenye kuileta hii basi Mwenyezi Mungu humuhifadhi usiku mzima, kama baada ya maghrib uleta mpaka alfajiri masaa 12, na alfajiri ukaleta tena, basi Mwenyezi Mungu lau ukafa, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake henda ukalindwa na ile adhabu, kwa sababu dua kubwa sisi tumeambiwa tuseme Allahumma nas'aluka aljanna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Kwa hivyo hizi ni hadithi ambazo kwamba zilipokewa na mashekhe. Thumma du'u. Kwa hivyo dua nyingi, kuna Ayatul Kursi, kuna kadhaa kadhaa, na wenyewe wasema hii dua la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ipokuwa na Abi Daudi, wasema kabla hujanyosha miguu, baada ushapiga assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, miguu yako vile uleiweka iweke vile vile, usibadilishe. Wewe ulete ule uradi la ilaha illa Allah mpaka umalize, yani ukae vile vile, basi utaghfiriwa madhambi yako mwenye kuleta uradi kama hiyo. Na hadithi kadhaa wa kadhaa zimekuja. Thumma du ba'da dhalika, kisha ombe baada hapo, biljawami'i, kwa mkusanyiko alkawamili wenye kukamilika. Wa huwa nao ma allamahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Aisha radhiyallahu anha, alomfundisha Mtume, alomfundisha Sayyidatun Nana Aisha ummul mu'minina, Nana Aisha radhiyallahu anha, Mtume alimfundisha hii dua aisome kila, yani ina maana kwamba baada ya swala hakuna dua yenye kabuli zaidi kama baada ya kuswali. Leo tumekuwa tuna haraka ya kutoka msikitini. Yani wewe ukipiga salamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, ukisoma tu wewe umeanza uradi la ilaha illallah, tunaona watu kutoka mbio, yani ile la ilaha illallah kama wafukuza msikitini. Shekhe, basi tumtaje nani bwana? Hiyo haifai. Haifai, basi toka wewe ufute uradi wako nyuma kule, utaona mtoka nje. Sasa kule kutoka nje na wale walioko pale ndani ya msikitini bora nani? Tuna mambo zito ambao kama ghairu maakul, zito haziingie kilini. Hizi zito zimepangwa ili tu Waislamu wasiingie katika silsila, wasiingie katika mambo yao ya kidini, wawe kila wakati ni mipango imepangwa, wawe na haraka tu. Wewe kama mfano utaki uradi wa sauti, basi leta uradi wako tukuone ngao kaa robo saa tu msikitini. Hakuna. Ukimaliza utaona kweupe, kuna yote. Kwa hivyo hii na Aisha alifundishwa dua gani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alimwambia sema hivi, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sema dua hii na Aisha, Allahumma, ewe Mola, inni akangu mimi as'aluka, na kuomba wewe, min alkhairi kulli, khairi yote, na kuomba kila khairi unajua wewe Mola unipe mimi. Hivi kila wakati waomba dua hizi, kila baada ya swala, Mola subhanahu wa ta'ala ashakupa ahadi, tajibiwa wakati wowote. Min alkhairi, tusiwe na haraka. Mambo ni kama sasa, ulimwengu kama sasa umechefuka kila mahali. As'aluka min alkhairi kulli, Naomba kutokana na kheri yote, al-ajili ajilihi wa ajilihi, changusa na changisa. Ukimsikiza almarhumu Imam Rahili kwa kitafsiri hivi, ajilihi changusa, ajilihi changisa. Changusa yani kufanya haraka dunia yako, wa ajili na akhira yako. Yani nakuomba Mola kheri zote, ajili ya duniani wa ajili na akhira. Yani kheri ukinipa Mola Subhanahu wa Ta'ala, usinipe akhira tu, na hapa duniani pia naitaka. Fahamu? Maalimtu, naojua mimi, wa ma lam alam, nayojua mimi na wengine siyajui. Wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio a'lamu minna, wewe ndio wajua zaidi. Wa a'udhu bika minasharri, na jilinda kutokana kwako wewe, minasharri kulli, shari yote, ila shari mimi najilinda ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atakulinda. Ajilihi changisa wa ajili na changisa, yani ya duniani na akhira. Ma alimtu minhu, naojua, ma lam a'lam, na siyojua. Wa as'aluka aljannata, na kuomba pepo, na kuomba pia pepo, namna wewe utakavyokufanya. Lakini dua ni muhimu sana. Tuna Mtume namna mpaka wafundisha wake zake, mpaka Mtume wafundisha maswahaba zake dua, sababu sisi twaishi kwa wingi kwa dua. Hata Maka pia ni dua Nabii Allah Ibrahimu kupata kheri zote. Wasaluka aljanna, na kuomba pepo, wama yuqarribu ilaiha, na kile kinachokurubisha kwa hiyo pepo, kile ambacho kwamba kitakurubisha mimi, basi ya Rabbi nakuomba pia unipe nijikaribishe, kama ni swala za sunna, kama ni kufanya kheri, ni hii jambo lolote ambalo kwamba litanikurubisha mimi, basi Mola nakuomba. Min qauli, ona ndio hiyo neno, labda dhikrullah, nimtaje Mwenyezi Mungu, pengine kule kumtaja Mwenyezi Mungu ndio itanikaribisha mimi na pepo. Wa amali, na amali, mimi nifanye amali, lakini ile amali ndio itanikurubisha mimi na nini? Na pepo. Wa niyati, na nia, wa itikadi, na itikadi, nia yako iwe nzuri na itikadi yako. Wa a'udhu bika, najilinda kwako wewe Mola, minan nari, kutokana na moto. Wama yuqarribu ilayya, najikurubisha, min qawlin, najilinda na moto, jambo lolote litakaribisha kutokana na neno, wa amali, na mali, na amali, wa niyati, na nia, wa itikadi, na itikadi yoyote ambayo kwamba itanikurubisha mimi niwe na moto, basi ya Rabbi a'udhu bika, najilinda. Yani lau wanadamu watakao wafuate dua, basi hakuna watu kuteseka kwenda kwa huyu, kwa yule, kwa mganga, kwa mganguzi, utakuwa huna shida. Leo tumehadaika sababu hatuna dua, na baada hatuna dua hatutaki kujua. Atakaye kujua kitu ukiulizia utapata. Bwana, mimi naswali miaka 20 30, nikiingia msikitini sijui nifanye nini, mtume alikuwa akifanya nini? Uliza. Kama vile unavyouliza kutaka kujua lugha, kutaka kupasi, kutaka kujua kazi, ukaambiwa usome jambo fulani, utasoma, sio kwa sababu ya kazi. Basi na haya, usiswali kama ulivyokuwa uswali kijana kitoto mpaka sasa, wewe uswali swala ile ile tu, haibadiliki, huna dua hata moja uyuwao. Haifai. Haifai. Hapa kuna masala mengine ulizwa, pengine mtu mzima huja kuulizwa swala hata mwenyewe ukastaajabu bwana. Mwambie wewe miaka yote wewe uko ukifanya nini miaka 50 sasa wewe hujajua. Ndio utaona masala ya Ramadhani sana, utasikia kila mtu nataka ukiwa na je, ikifanya hivi saumu ipo ama hakuna? Sasa wewe miaka 40 50 ufungia nini wewe mpaka leo hujui? Uliza swali hilo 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 hilo, henda likarudi, henda likarudi. Ni kwamba dini sio tukulia tu hivi hivi. Wa as'aluka yatakana ndio ile pale ukiomba Mwenyezi Mungu, ubudu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, na mkiswali swali kwa itikadi moja. Mimi naswali hakadha amarana Rasulullah, hivi ndio alivyotuamrisha nani? Wa as'aluka min khairi, na kuomba kutoka na khairi, Ma sa'alaka minhu abduka, sikiza balaa alokuomba kutokana na hiyo kheri, abduka, mja wako, wa rasuluka, na rasuli wako, mtume wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kile kheri alichokuombea bwana mtume, na mimi Mola nataka ile kheri. Dua mzuri sana hiyo. Wajua mtume ameomba kheri gani? Hakuna ajuae, ingine tusijue, ingine tusijue siri zake. Basi wewe hapa ikipita kabuli basi. Wa a'udhu bika, najilinda kwako wewe, min sharri, kutoka shari, mastaadha minhu, subhanallah, mastaadha minhu abduka, lile shari ambayo kwamba alojilinda nani? Mtume mja wako, wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile mtume alivyojilinda, basi ya Rabbi nilinda nami. Leo kuna Mola subhanahu wa ta'ala peke yake. Kif wewe una haraka kisha unaona fa aina tadhhabun, Qur'an inasema fa aina, mwenda wapi zishindo, mbona mna haraka? Allahumma ya Mola, wama qadaita alayya min amri, kile ambacho kwamba ulinihukumia kwangu mimi kutokana na amri yote, faj'al akibatahu, ijalie lolote kwangu mimi ulionijalia utakaye kunihukumu, basi jalie nini? Rashada, uongofu. Vile ulivyonijalia ya Rabbi, basi nakuomba katika ile jaala unijalia mimi, ama ile hukumu utakayohukumu mimi, ile hukumu utakayohukumu mimi ya uongofu. Ya salam, ala raha za dua pale. Ndio pale ukiomba Mwenyezi Mungu ule moyo wako fanya itminan, kutulia kabisa. Leo misikiti yatuteketeza kwa sababu watu hawana dua. Akiingia msikitini akwambia ni boring hapa. Kwa utakuja kuona TV hapa. Hapa ni ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Thumma du. Tumeendelea sasa, kisha ambia Imam Ghazali atuambia omba bima awsa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Fatimata radhiyallahu anha. Kisha omba, Imam Ghazali atuambia dua nyingine baada ya ile amemfundisha Ummul Mu'minin na Aisha, sasa amemfundisha mwanawe Fatima bid'atu minni. Mtume alikuwa akimpenda sana mtoto wake Fatima, ndio aliotoa kizazi cha Ahlul Bait, ndio aliozaa wale shababa ahli janna. Amwambia amfundishe nini? Amwambia semana na Fatima, na hii dua yake kusema ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta birahmatika astaghith wa min adhabika astajir la takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sha'ni kullah bima aslahta bihi ibadaka as-salihin. Hiyo ndiyo dua ya Nana Fatima radhiallahu anha, akifundishwa na Mtume ambaye kwamba ni babake. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu eloko hai, ya Qayyum mwenye kusimama kwa dhati, mwenye kusimama mwenyewe, yani Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Dhal Jalali mwenye utukufu, tisho, wal ikramu na ikramu. La ilaha illa anta, hapana Mola isipokuwa wewe. Birahmatika, kwa rehema yako Mtume Mola, astaghithu, nataka uninusuru, nataka nusuriwe. Ya mughith aghithna. Na maana astaghithu katika sherehe wanasema ikshif shiddati, manake niondoshe shida, balaa. Na Fatima afundishwa dua hiyo. Wa min adhabika, na kutokana na adhabu yako, astajiri, nataka ujiwari, niokoe. La takilni ila nafsi, yani usiniwate peke yangu, yani usinitegemeze nafsi yangu, yani usiniate peke yangu, usiniate na nafsi yangu.
Kwa nini nasema hivyo? Wala ila ahadi min khalqika tarfat ain, wala kwa mtu yoyote katika kiumbe chako, viumbe zako, tarfat ain, pepesi ya jito. Yani maana maneno haya, wala takilni ila nafsi, yani usiniate peke yangu mimi katika nafsi yangu. Manake nafsi mara nyingine la amaratu bisui, unaweza ukawa ni shekhe ukawa nani, mwida nafsi ikakupeleka mahali pengine. Wala takilni ila nafsi, usiniate peke yangu, nafsi yangu ikaanza kufikiria, ikaanza kuwaza mawazo mabaya. Wala ila ahadi min khalqika, wala kwa kiumbe chochote mimi kawa natoka tarfat aini, nisitoke kwa wewe hata pepezi ya jito, niko kwako tu Mola. Yakun yani kum bi amri ya Allah, simama na jambo langu lolote, usiniwate chochote mimi. Tarfat aini, hata kama pepezi, yani nukta, dakika usinipe nafasi, usiniache mimi, kila nikikaa niko katika taa yako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu ndio walikuwa wakimjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waslihi li shani kulla, nitengezee mimi jambo langu lote, kila jambo langu lisuluhishe, litengeze, liwe jambo ambalo kwamba ni sawa, liwe jambo ambalo kwamba lina kheri. Bima aslahta bihi, kwa lile ambalo kwamba ulilisuluhisha, kwa lile ambalo kwamba ulisuluhisha bi ibadaka salihina, waja wako waliokuwa wema, yale ambayo kwamba uliosuluhisha wale katika ibada waja wako wema, minal nabiyina wasiddiqina washuhadai, wote. Basi na mimi ya Rabbi nisuluhishe mambo yangu kama wale waja wako wema. Hakuna kitu kama ndio utaona hata dua baada ya kutawadha useme wajalni min ibadika salihin, ni dua kubwa, muombe katika waja wema. Thumma qul, kisha useme ma qala Isa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Isa alikuwa akitoa dua hii, Allahumma ya Mola, inni asbahtu, mimi nimepambaukiwa asubuhi, la astatiu daf'a, siwezi kuondosha ma akrahu, nachokitukia, sina uwezo wa kuondoa kitu chochote cha makruhu au nachokitukia, sina uwezo mimi. Watu wanavyomtegemeza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala amliku nafa, wala siwezi kumiliki manufaa, ma arju, naotarajia, siwezi kumiliki manufaa na siwezi kuondosha dafa yote, siwezi kujiondosha maradhi, siwezi kujiondosha umaskini, siwezi kumiliki kitu cha manufaa mpaka kwako wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utaona wanadamu, mtu yuaishi katika maisha lakini hakuna kitu chochote isipokuwa baina yeye na maisha ni mauti tu. Yaani mauti kufikia hakuna dafa wala hakuna nafa wala hakuna pesa wala hakuna chochote, utakwenda tu, utaondoka. Kwa hivyo ina maana usighurike katika dunia na nguvu, usighurike una pesa, usighurike una elimu. Zote hizo tutakwenda kupambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa asbaha amru, na nipambauke jambo, biyadika, kwa nguvu zako, la biyadi ghairika, si kudra za mtu mwingine. Mimi nitaka jambo langu likiwa lisiwe kwa sababu ya fulani, liwe kwa sababu yako wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana usiingie kwenye shirki, yani usifanye jambo kwa sababu ya mtu fulani. Mimi nafanya jambo. Unajua amali nyingi watu wanavyofanya, Mwenyezi Mungu ataka ikhlas. Wewe ukaswali usiku, ukaswali qiyamu leili, ukawafunga, wenda haji, wenda kila mahali, lakini ya amali zako hazina ikhlasi, Mwenyezi Mungu hana haja nazo. Na kuna mwingine uswali faradhi tu na sunna, Qur'ani akasoma peji moja tu masafa moja kila siku, lakini ana ikhlasi, ile jambo afanya li ajili la kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amtaka ule. Zipimo zetu na Mungu sisi ni zipimo tofauti kabisa. Si upimana kila anaitoa, mashallah tajiri fulani utoa kwa vyema peponi, kipimo chako vile. Kipimo cha Mungu hakendi vile.
Kipimo cha Mungu huenda vingine, atakaile amali zile pesa alizotoa za halali au za haramu za barnamiji. Tuangalie hapo sasa. Sisi kila toayo peponi, asotoa motoni. Wa asbaha al-amru biyadika la biyadi ghairika. Na Mungu atujalie hivyo, jambo langu lipambauke liwe kwa amri yako Mwenyezi Mungu, lisingie mkono wa mtu mwingine, lisingie kudra mtu mwingine. Wa asbahtu murtahanan biamali, nipambaukiwe mimi mwenye kuwekewa rahani kwa amali zangu. Wewe ni sisi sote ni rahani tu tumewekwa. Wewe mwenye kama ni amana ile imewekwa, mimi nimeweka amana kwa mtu fulani, kisha naja kuitukua amana yangu na makosa. So sisi ni amana tu. Watoto ni amana, si amana? Swala ni amana, si amana? Sasa mtoto wako akija kutukulia Mwenyezi Mungu akimtaka mwenyewe akifa, babaika nini wewe? Lakini vile mazoea lazima uhuzunike, lakini amana yake ameweza kuitukua, kwa sababu wewe ulipomuomba mtoto kuomba ardhini, muomba Mola, wala kumuomba sanamu, umuomba Mungu wewe. Ya Rabbi ruzukie mimi vijana, ankupa. Sasa nitaka mwenyewe au vijana, mpe mwenyewe aende nao. Fala faqiran afqaru minni ilayka, kala maneno yalikuwa mazito Nabii Allah Isa huyo, ala nabiyina wa alayhi salatu wasalam. Hakuna fukara afqaru minni, fukara zaidi kuliko mimi, ilaika, kwako wewe Mola. Hakuna mtu naye anahitajia mahitaji zaidi kuliko kwako wewe kuhitajia wewe Mola, hakuna mwingine anahitajia. Mwanzo Nabii Allah Isa ukimsoma habari zake alikuwa hata hana nyumba na chochote, takuo yeye na kifurushi chake na sipo yako, tembea na nguo popote anapopata ulala. Nabii Allah Isa kwa zuhudi fi dunia. Wala ghaniya aghna minka anni, wala kuna mkwasi mwenye kuwasia zaidi kuliko wewe kwangu mimi, yani hakuna tajiri kama kwako wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumaliza kipande hicho kimoja, Allahumma e Mola, la tusmit bi adui, dua nzuri sana hii. Usiwafanye mchokole kwangu mimi adui yangu, usifanye mchokole. Mchokole nini? Usimfurahishe kwangu mimi adui. Hakuna kitu kibaya duniani kama ule adui yako akuteke. Wewe kupatikana na jambo ule adui yako aanze kuteka, utahuzunika, utakuwa mnyonge sana, uwe utakayekuwa. Sasa omba hii dua. Yaani ukipatikana na mashaka, ukipatikana na matatizo, hata ule adui asifurahi. Sijue kama. Wala tasui bi sadiqi, wala isiwe ubaya kwangu mimi rafiki yangu. Yaani sitaki hata ule rafiki yangu apate mabaya. Ule sadiqi, rafiki yangu ninamwamini, sitaki jambo lolote baya nimpate yeye. Watu walipokuwa kupendana au huzuni. Wala tajal musibatu fi dini, e Mola usijalie msiba wangu katika dini yangu. Manake msiba mkubwa ni wa dini. Yaani kupata msiba katika dini, wewe Mwenyezi Mungu akujalia una dini, kisha ukapata mambo ya kidunia ndani ya dini yako, yakakuharibia zile amali zako za dini, ikakuharibia wewe kwa ukiswali bila uswali tena, ni msiba mkubwa. Hakuna msiba mkubwa kama mtu yeye dunia tu, ni msiba mkubwa alionao yeye, hajijui. Hakuna msiba mkubwa kama mtu haswali. Mtu kama haswali, mtu hamtaji Mungu, ni msiba mkubwa alionao yeye, pengine ndugu yako tu. Wala tajal musibati fi dini, wala tajal dunya akbar hammi, wala usijalie dunia ndio mkubwa zaidi ya hamu yangu. Wala mablagha, wala mafikisho ilmu yangu. Wala tusallit alayya bidhambi man la yarhamuni, wala usinisaliti kwangu mimi kwa kosa langu man ambaye kwamba la yarhamuni, hakuna atakaye kunisikitikia mimi isipokuwa wewe Mola. Kusalitia nini? Kusalitiwa ni kwamba wewe mwanadamu umefanya kosa, kisha pale lile kosa Mwenyezi Mungu akakusaliti na lile kosa lako, akakutia adabu kwa lile kosa lako, ndio kusalitiwa. Sasa uombe dua hiyo, wala tusalita alayya bidhambi, usinisaliti mimi, mimi nakosea, nipe nafasi Mola, usinisaliti kwa lile kosa langu, pengine nitakuwa katika kutubia na mengineyo. Maana ambayo kwamba la yarhamuni, hakuna atakaye kunisikitikia mimi isipokuwa wewe. Yaani usijalie ni dhambi langu ndio iwe itanipomosha katika amali yangu. Inshallah mpaka hapo tutakoma. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla Fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.